Naam, shukrani sana Bwire kwa taarifa hiyo. Natumai mwafaka utapatikana na hali inaonekana kuwa tete bado huko Kisumu. Natumai pia wewe unachukua tahadhari ukiendelea kufanya kazi yako ya wanahabari. Na kwingineko kule Mombasa ni kwamba polisi walitumia vitoza machozi kuwatawanya waandamanaji mjini Mombasa waliojitokeza kulalamikia hali ya uchumi. Viongozi kaunti ya Mombasa wamekashifu polisi kwa kutumia nguvu kupita kiasi, wakisema hawatachoka kupambania Wakenya. Baadhi ya waandamanaji walikamatwa na maafisa wa polisi.
Jumatatu asubuhi akapelekewa barua akasema kwamba inatakana 72 hours. Tukamwambia sheria inasema 48 hours. Kwa hivyo akapokea barua akagonga muhuri, na leo asubuhi saa 2 ndio ametuma barua kusema kwamba amecancel procession kwa sababu ya security reasons.
Hii ni mambo ya kusikitisha. Hii ni haki yetu ya kutembea, kukemea kile kero ambalo liko katika akili zetu, liko katika nafsi zetu, lile ambalo linakera wananchi wa Kenya la hali ya maisha kuwa magumu. Lakini leo wameamka hapa asubuhi, wameweka malori, wametawanya maafisa wa usalama, hawataki watu wakutane. Lakini sisi tunasema kwamba hii ni haki yetu.
Si lazima wao waseme tuende ama tusiende, hiyo si kazi yao, kwa sababu katika katiba tumeruhusiwa kuandamana. Na mimi nataka niambie serikali, hivi mnavyofanya leo mtatukataza kuandamana, lakini wananchi sasa, wafanyikazi wote, mimi nawaomba kama mama county, wafanyikazi wote kuanzia kwa mabenki, walimu, watu gani, wafanyikazi wote wa makampuni, mukae nyumbani.
Leo wameleta barua saa 2 kwa maandamano yamekanseliwa kwa ajili ya security reasons. Mombasa kuna amani. Mimi nataka kuwaambia askari wetu, mahali ambako kuna shida ni Boni Forest, mahali ambako kuna shida ni Kapedo na sehemu zingine, waende huko, ndio mahali.
Tukisalia kwenye maandamano ni kwamba shughuli za biashara zimetatizwa mjini Nyamira.